Huu ni mto Karanga, moja kati ya mito mikubwa inayotiririsha maji yake bwawa la Nyumba ya Mungu lililopo katika wilaya tatu za Moshi, Mwanga na Simanjiro. Wenyeji waishio kando ya mto huu hutumia maji yake kwa shughuli mbalimbali ikiwemo matumizi ya nyumbani, kuoga na maeneo mengine kuosha karoti mara baada ya kutolewa shambani kabla ya usafirishwaji kwenda sokoni. Hata hivyo, licha ya matumizi haya, kwa sasa mto huu unatajwa kuleta madhara zaidi, na hii ni baada ya kuwepo na taarifa ya kuchukuliwa kwa wanafunzi Rodrick Orotu mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 6, na Ridhiwani Kimati mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Tumaini. Peter William ni mwenyekiti wa mtaa wa Bonite kulikotokea tukio hili. Hapa anaeleza juu ya tukio hilo.
Ni kwamba nilipigiwa simu saa 1 kamili jioni kwamba kuna tukio limetoka la watoto wametumbukia mtoni, na nikaja haraka kuwaona wazazi wanamtafuta watoto wawili waliotumbukia kwenye mto huu wa Karanga. Kwa hiyo nilipofika pale tulijitahidi kwa namna yoyote, na kulikuwa na walimu wa watoto hao, kwamba wakanieleza kwamba watoto walikuwa shuleni, walikuwa na mtihani. Kwa hiyo walipotoka shuleni mchana saa 9 walikuja moja kwa moja wakaingia vijana wawili, wakaingia huku mtoni kwenda kuogelea, yani kuoga. Wakavua nguo zao ambazo ni uniform za shule wakaziweka pembeni pamoja na begi na viatu ambavyo walikuwa wamevaa maeboebo, wakaweka kule kwenye mabegi. Basi tuliichanga wazazi na walimu, tukaenda moja kwa moja huku pembeni pembeni pa mto mpaka ilipofika saa fulani, saa 6 kamili ya usiku ndio tulifanikiwa kupata lile begi ambalo lilikuwa na uniform za watoto. Ndio tukajua kwamba hawa watoto wametumbukia kwenye maji, maanake maji unapoyaona mheshimiwa mwandishi ni mengi kiasi ambacho wale watoto ni wadogo, hawezi wakavumilia haya maji, ni mengi. Hata kama wewe ukiangalia sasa hivi haya maji ni mengi.
Mwenyekiti William anasema baada ya kujiridhisha na taarifa kuwa watoto hao walienda kuoga mtoni, ndipo akachukua hatua za kutoa taarifa polisi na baadaye kupiga simu kwa watu maalumu wanaofanya kazi ya kuzama mtoni kwa ajili ya uokoaji.
Tulikubali tukapiga simu kwa Afande Mgunda ambaye ni wakata hii, akaniambia basi tujitahidi kama tumeshapata na hao watu wazazi waje wakatoe maelezo kule polisi. Kuanzia saa 8 saa 9 ndio tuliwapeleka mimi mwenyewe na gari yangu. Na nilipofika kule tukapata maelezo, tukaandikishwa. Walipomaliza polisi wakatuambia nendeni, sisi tutakuja. Wakapigia fire, na sisi tulipofika huku kabla fire hawajafika tuliagiza watu ambao ni specialist wa kutumbukia kwenye maji, wametoka kule nyumba ya Mungu, ndio walikuja leo baada ya kuchanga changa na wananchi pesa kwa ajili ya kuwaita wale wazee ambao ni specialist wa kutumbukia wapi. Na nikampigia Inspector Mgunda, walikuja tukashirikiana nao na hao fire na hao wazee. Tumejitahidi leo kwa kweli na watu wengi na nini, hatukuweza kufanikiwa kuwapata hawa watoto.
Akizungumza namna alivyopata taarifa ya kutoweka kwa mtoto wake, mzazi wa mwanafunzi Ridhiwani Kimati, Dismas Masawe, ameeleza namna ambavyo mtoto wake aliondoka nyumbani na jitihada za kumtafuta zilivyofanyika.
Mtoto huyu aliondoka asubuhi mapema muda wa saa 1 kuelekea shuleni. Alipoelekea shuleni kule alienda kusoma masomo yake. Ilipofika muda wa saa 8, tunajua watoto wanatoka tuition saa 8 wanaelekea kwenda nyumbani. Mtoto yule walikuwa na wenzake, walifika wa nyumba ya jirani, walifika nyumbani, lakini sikuona kuona mwanangu. Niliweza kufanya mchakato kuangalia, je, rafiki yake ni nani? Nikatafuta rafiki yake pale, sikumuona, ambao nasikia rafiki yake ni mtu hapa Shiri Matunda. Alifika na kweli wote wawili hawakuwepo katika nyumba zao. Mimi kama mzazi nilipata taarifa kwa mwenzangu wa ndoa, aliniambia mtoto hajafika, ambaye ni mzazi mpaka sasa ni mzazi, hawezi kutoka nje, ana mtoto mchanga. Aliniambia mtoto hajafika nyumbani. Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu ile kutembea kufika upande wa huku shuleni. Nikakutana na mwalimu, mwalimu akamwambia mtoto tumwachie tangia muda wa saa 8.
Sijajua wamepitia upande gani. Nikatembea kwa marafiki wa watoto walikuwa watembea naye, wakatembea walielekea mtoni. Walipokuwa wameelekea mtoni, tulitembea ile njia, tukatembea uongozi wa kijiji, walipa ushirikiano kweli, tulitafuta watoto kweli mpaka muda wa saa 6 tulikuwa hatuna mafanikio na wote.
Naye mzazi wa mwanafunzi Rodrick Orotu, Bonaventura Orotu, amesema baada ya kutokumwona mtoto wake kwa muda wa kawaida wa kurudi nyumbani, ndipo akafanya uamuzi wa kwenda shuleni kumuulizia.
Mwanangu naye alikuwa anasoma shule ya Tumaini, kwamba waliachiwa shuleni saa 8, kwamba walitoka tuition kwenye siku ya Jumamosi ambayo mwanangu alienda tuition na kuachiwa saa 8. Tulisubiri mtoto kurudi nyumbani, tukaona kwamba mtoto aje muda ambao ni mwafaka. Tukaona kwamba tuanze kumtafuta mtoto na kupata taarifa kwamba kwa wenzake mtoto alitoka shuleni na kuelekea mtoni kuogelea. Na tulipofika kufuatilia mtoni kuogelea, tulifika pale tukakuta wameacha nguo juu na begi, watoto hawaonekani. Ndio tukajitahidi kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi cha Moshi mjini.
Jitihada za kutafuta miili ya watoto hao zinaendelea kwa ushirikiano kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na wananchi wakiwemo wataalamu wa kuzama kwenye mito kutoka bwawa la Nyumba ya Mungu. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi. Dickson Busagaga, News Report, Moshi.